Kwa kweli kabisa, yani mimi sipendi.
Upendi namna gani?
Nitatapika baba.
Utapika nini wewe, acha utani.
Unanilisha aje?
Na utoe majibu hapa hapa. Yes, kama mnavyoona ni Ayubu Mwanisenga pamoja na my wife hapa.
Ruth Truth TV.
Imekuwa ni ibada ya baraka siku ya leo na imekuwa ni siku nzuri kabisa kwetu. Tumemwona Mungu tukasema kwamba japo kwa dakika chache tuweze kuwasalimia. Kwanza kabisa tunashukuru kwa ajili ya sapoti yenu, namna ambavyo mnaendelea kutusapoti. Kiukweli tuko wazima kabisa, tuko salama. Asanteni kwa ajili ya kusubscribe channel ya my wife. Lakini pia asanteni kwa ajili ya kusubscribe kwangu na kuendelea kutusapoti. Tunashukuru Mungu. Sasa leo tumetoka kanisani. Nikasema kwamba nimpeleke my wife, sijui ni surprise. Niseme surprise hivi inakuwaga surprise ama tu ni inakuwaga nini? Ni miujiza ama ni nini?
Anataka kunifanyia ka surprise somewhere.
Okay. Mimi si surprise, si surprise kwa sababu surprise maybe, niseme
Au sio? Umenitoa hujaniambia unaenda kunifanyia nini?
Sijamwambia kwamba nampeleka kwenye tunaenda, nataka niende nikamfanyie nini. Unajua huku Tanzania tuko na vyakula mingi sana. Kuna siku nilimtoa nikampeleka nikaenda kumnunulia nini? Kitimoto. Nimempeleka huko nikasema acha nimfanyie surprise kwa sababu akulagi kitimoto. Nikampeleka bana, kumbe surprise yangu ikadunda. Kitimoto ikabidi nikule mwenyewe.
Yaani kitimoto nyama ya nguruwe hiyo.
kwa sababu yeye hakuli kitimoto. Kumbe kitimoto ni nyama ya nguruwe. So nikasema acha nimfanyie surprise. Kufika huko nikaagiza kitimoto.
Kama nusu hivi.
Kwanza nikamdanganya kwa sababu nilikuwa najua kama akulagi. Lakini nikamuuliza nikamwambia, umewahi kula, kwa nini unachukiaga nguruwe? Umewahi kula nguruwe? Unajua ladha ya nguruwe? Akaniambia naijua, hata nikisikia mtu akiwa anapika hivi yani najisikia kabisa. Nikamwambia sasa usijali. So siku moja nikawa nimemtoa hivi nikamwambia twende mahali. Nikafika mahali nikaagiza nyama ya nguruwe.
Sema
Nikaagiza nyama ya nguruwe. Nilipoagiza nyama ya nguruwe sikumwambia kitu. Wakaileta. Walipoileta alivyoipiga hivi, akasema hii ni nyama ya nini? Nikasema hii ni nyama ya kondoo. Umewahi kula kondoo? Akaniambia sijawahi kula kondoo. Lakini hii nyama mbona inakaa nguruwe? Nikamwambia hapana, hiyo sio nyama ya nguruwe. Nakuuliza tena, umewahi kula kondoo? Akaniambia sijawahi kula kondoo. Sasa hii ndio kondoo. Nikamwambia hii ndio kondoo. Akaipiga kimashaka, alivyouma tu kidogo. Tulikuwa na rafiki yangu hapo, akamuuliza rafiki yangu, hii ni nyama ya nini? Rafiki yangu, kumbe mimi nikawa nishamwambia rafiki yangu, nikamwambia huyu akulagi kitimoto. Sasa usimwambie ni kitimoto kwa sababu mimi nataka kumlazimisha aanze kula kitimoto kwa sababu ni mke wa mtumishi bana. Kwa nini uchague chakula? Sasa akamuuliza rafiki yangu, na shemeji, hii nyama kweli, hii nyama ni ya nini shemeji yangu? Mbona iko tofauti na nyama za Kenya? Kumbe rafiki yangu nishamwambia, akamwambia shemeji usiwe na wasiwasi, ni nyama ya kondoo. Ni nyama ya kondoo. Ni nyama ya kondoo. Kwa hiyo uwe na amani, uwe na amani. Sasa kwa sababu anaona aibu mbele ya mgeni wangu, ikabidi anajifanya anakula. Na mimi namkonyeza rafiki yangu, namwambia mwambie ale, mwambie ale. Anamwambia shemeji kula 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 shemeji, kula kula kula. Shemeji nakula shemeji. Kumbe hakuli. Yule mgeni alivyosema acha niende hivi nikawaagize walete soda. Akaniambia umeamua kunikulisha nyama ya nguruwe? Nikaambia hapana, hii si nyama ya nguruwe. Hii ni kondoo. Lakini alikula nyama moja. Jamani niwaulize, si alikula? Si tayari ulikula?
Nilikula.
Kwa hiyo kuanzia sasa utaanza kukula.
No.
Kwa nini na ulikula?
Siwezi.
Basi ulikula?
Ai.
Yaani hiyo kitu siwezi kula kabisa, I mean.
Hawezi kula, ndio hawezi kula.
Hai, hapana.
Lakini nakuuliza swali, mama yetu shikamoo.
Eh? Sikumaliza.
Nataka kuuliza shikamoo mama.
Sikumaliza. Eh.
Nataka kuuliza,
Eh.
wakati mbele ya shemeji yako si ulikula nyama moja kumdanganyishia ulikula?
Ai. Amna, yaani sitaki, yaani
Nataka kukonfesi, ulikula ukukula?
lakini si nilikwambia na
Ngoja, ngoja, acha kujifanya hapa. Ulikula nyama moja ukukula? Ulikula ndio ukaishtukia. Lakini si ulikula?
Nilishtukia na by the way, kusema na ukweli nilikuwa najua hii si nyama ya nini.
Ngoja.
Si nyama ya mbuzi, walikuwa wananiambia ni mbuzi ng'ombe.
Ngoja, hujanijibu, hujanijibu. Hujanijibu.
Nikamwambia
Ngoja, ulikula ukukula?
hamna.
Jamani, alikula nyama moja, alipokula ndo akaishtukia nani?
Mimi siwezi kula hizo vitu I say wewe bwana.
Anataka kudanganya huyo. So, nataka kumpeleka mahali. Lakini leo sitakuletea nyama za ajabu ajabu. Na leo sitaenda kubai nyama kwa sababu siko vizuri.
Okay. Ah, kwa nini? Ati hauko vizuri.
Siko vizuri. Leo nataka nikupeleke
Bora usiende kunipea kitu yenye skuli.
nikakununulie kitu cha tofauti. Amna, lazima nikupatie kitu ambacho unakula, lakini cha tofauti.
Eh. Eh, kweli? Sawa kabisa, sawa sawa.
Si ndio? Lakini sitakwambia. So twende pamoja nikampige na nyama ya paka.
Let's go, eh? Let's go. Okay. Yaani nakwambia wacha tu tukaone surprise hiyo jamani, see. So watu wa Mungu. Yaani hapa mimi nimeambiwa niongoze. Nikae nikunywange juice, nimeenda kuletewa chakula. Sijui inatoka wapi. Sijui ni chakula gani naenda kuletewa. So kama mnaona huku kuna matunda na kunywa kidogo. Sema nitanenepa sasa huu mwaka. Hebu tusubirie tuone venye itakuwa. Hey, my people. Acha tuone akikuja. Ndio ule namuona anakuja. Kamera unaweza mulika akikuja. Hata hajasikia kamera wangu. Wewe naona unakuja kweli.
Nishafika.
Hey, kwani hiyo chakula imefungwa hivyo?
Hii.
Ama leo umeamua?
Isije ikaa tena ni nani?
Ama ni kuku tena? Mimi na pia napenda kuku.
Isije ikaa ni nyama ya nini ile? Inaitwa nini?
Nyama ya nguruwe, usiniletee nyama.
Lakini nyama ya nguruwe si ndio inafungwaga hivi?
Kitimoto, kitimoto. Ndicho kinachofungangwa hivyo.
Ndio kinachofungwaga hivi.
Na kwani hutaki nishike yo?
Shika tu, haina shida, shika.
Si ni chakula yangu ama ni yako?
Ni ya kwako nimekuletea, ndio maana nilikuwa nakuandalia, ni ya kwako.
Acha nikuwekee juisi yako nionje kidogo.
Patie juisi ya tulia eh. Kila mmoja yuko na ya kwake.
Tamu sana.
Ya, nilikwambia huku Tanzania tuko na vyakula vingi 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 vingi, lakini leo nimeamua ni kusurprise.
Eh,
I think hiyo itakuwa ni, hebu guess tuone.
kuku. Ah, mimi napenda kuku najua.
Hujapatia.
Vya Kenya, vya Tanzania hizi. Hey, cha Tanzania je najua ni nyama ya nguruwe. Na mafish na unajua
Kwa nataka kuniambia huku nguruwe ndo nyingi zimejaa huku.
skuli fish. Ah, yani huku ukibaia mtu kiti moto hiyo. Yaani umempea heshima kubwa sana.
Okay.
Wakati mimi naiona kawaida sana kwa kweli.
Eh.
Eh.
Sawa. Nini ni
Oe, mpaka nimeshtuka hii ni nini?
hiyo? Kwani Kenya hakunaga huku wewe acha kunitania. Hizi nilitafuta Kenya nikiwa Kenya. Nilitafuta nikiwa Kenya sikupata.
Kamera, yani watu wa
Karibisha waone, karibisha waone.
yaani kweli baby wewe umeniletea nini? Mimi sipendi hizi bana.
Upende umewahi kula? Umewahi kula hizi?
Ah, sipendi. Hizi si ni mandizi zenye zimepikwa.
Hizi sio zile ndizi mchemsho, hizi si mchemsho.
Hii ni nini?
Nataka uonje.
Hey, kwa kweli hapo unazingua.
Umeona? Nataka uonje, ukishaonja.
Yaani hii yote yote jamani. Jamani ukuje kumungu last time uliniletea kiti moto.
Hii haikuwa outing, haikuwa rasmi outing. Hii ilikuwa ni mtoko wa kanisani.
Nimeangalia niko na njaa ukaniletea. Hizi ni mandizi ati mandizi zimepikwa.
Nimesema nakuja kunani, nimesema nakuja kukuonjesha vyakula tofauti tofauti.
Yaani ndizi imekaangwa na imewekwa kachumbari. Watu wa Mungu.
Onja, onja kwanza. Umesema ni mchemsho.
Ona venye inakaa kwa kweli aisee. Haijatolewa hata ngozi kabisa.
Hajatolewa ngozi wapi? Acha kuna nani kuzingua.
Si ni ukweli? Hey, mi sipendi hizi bwana. Hey, mi
Onja kwanza. Onja kwanza.
Ama nikuonje, maana usije ukasema kwamba nimeweka sumu.
Asante lakini sipendi. Ah. Asante lakini mi sipendi hizi bwana.
Haina sumu.
We.
Ah, tulia haya.
Hey, kwa kweli kabisa yani mi sipendi.
Upendi namna gani?
Nitatapika baba. Ah.
Utapika nini wewe, acha utani.
Kwani unanilisha aje?
Na utoe majibu hapa hapa. Ziko Kenya, ziko Kenya hizi.
Sijui kama mnaona hii. We, by the way si mbaya, wacha bwana.
Si useme iongezeke nyingine.
Hii ni tofauti mbona.
Kwa sio ile mandizi ambayo ulikuwa unaisema.
Kwani hayo amepikwaje?
Kula kwanza utoe majibu.
We.
Ukitoa majibu ndo nitakwambia kwamba zikoje, ni tamu ama sio tamu.
We, yani ni tamu yani, si jokes. Yaani mandizi sijui inakaangwa hii ama imefanywaje? Hebu tuelezee kidogo. Alafu tena mbona ndizi yenu ni tofauti na ya Kenya?
Hii ndizi.
Mm.
Hii ndizi, hii ndizi.
Sijaionja hivyo bwana. Karibu ni oh yeah.
Sikiza sasa. Hii ndizi ilikuwa inataka kuiva.
Mm. Eh, ilikuwa inakaribia kuiva.
Ilikuwa inakaribia kuiva. Si unaiona iko na sukari sukari.
Eh.
Lakini hii matoki, hii ndio matoki ya huku sasa.
We.
Tofauti na ile matoki ya Kenya, ile matoki ya Kenya hata sipendagi
Kumbe akina Jordan watanona.
sana. So ilikuwa inakaribia kuiva.
Unajua matoke ya Kenya inakuwa mimi sikuli by the way, inakuanga chungu kidogo. So hapa kwa kweli nimekula juu na kuheshimu tu mume wangu.
Ndio maana
Ila venye nimeonja, we, ila kitimoto hata unipatie sinachukia, yani sinakumbuka hata ilikuwa ni vita.
unaniheshimu. Kwa hiyo unataka kuniambia watazamaji utawaambia nini? Ni nzuri.
Watu wa Mungu, yani mkionja hii. Kumbe utaongezea ingine.
Ah, zinatosha wewe, utaenda kula nyumbani.
Utaongezea ingine na wewe bana.
Utaenda kula nyumbani.
Na vile nilikuwa nakulaumu. Na kwani unanikulia? Mimi sikwambii unikulie, acha kunikulia wewe bwana. Wewe vipi wewe?
Hata by the way tunafanya dhambi. Jamani, mtatusamee kwa sababu tunakula wakati wengine wamefunga. Haipasi kula huku.
Oh, kweli I say.
Huku Dar es Salaam tunaheshimu sana dini ya Waislamu. So haifai kula kwa sababu wamefunga.
We, I say. Yenyewe nimeshukuru sana. Na pole kwanza nimekucrush hapo mbele nikasema saa umeniletea nini kwa sababu sipendi.
Mimi kuni crush
Lakini venye nimekula hii, we, ndio maana unanikulia, usinikulie bwana.
ni yangu.
Hebu achana na chakula yangu, mala sivyo utarudia ingine.
Nilikuwa nimeleta ili tule wote, kwani ni ya kwako peke yako? Nimeleta ili tule wote. Mimi nilikuja kukuonjesha, ndio kama hautaipenda nitandike.
We. Hii ni tamu sana. Kwa hivyo nashukuru sana.
So ndugu zangu amesha confess. Amesema kwamba ni tamu na amesema irudiwe.
Eh, kweli. We, enyewe hii si kama ya Kenya.
So irudiwe.
Unaona inapikwa ikiwa mzima hivi, inakatakatwa. Ikiwa mzima kabisa, kule tunakatanga. Na mimi kikwangu venye napikianga watoto.
Unajua kameramani anatumaindi.
Anatumaini sio mchezo aisee. Sawa, mbarikiwe sana watu wa Mungu, tunawapenda sana.
Asanteni sana watu wa Mungu. Nilikuwa najaribu kumuonjesha chakula ya Tanzania.
Eh, kweli ni tamu sana.
At least ndo awe na idea ya vyakula tofauti tofauti.
Kweli kweli.
Sisemi kwamba Kenya hakuna vyakula, lakini kila country inakuwaga na chakula yake tofauti tofauti.
Kweli.
Si ndio?
Tofauti matoke ipo ya Kenya lakini ni tofauti na ya Tanzania ipo.
Matoki ya huku, matoke iko lakini sio kama hii. Yeah.
Ila haya matamu nikilinganisha na ya kule.
Sasa hii ndio matoki ya kwetu.
Hii imeweza sana juu.
Nilikuwa nasema
Nimeshindwa mbona umeniletea chakula ya watoto?
ndio nilikuwa nasema hii hapa, unaona hii? Hii ilikuwa inataka kuiva. Badala ya kuiva kabisa, wakaichukua kabla haijaiva kabisa.
Wakaikatakata.
Unaikaanga kwa mafuta inakuwa vizuri na ni chakula kama hivyo unavyoona.
We, I say.
Barikiwe sana, asante kwa kutuwatch, tunawapenda sana. Feel blessed. Amen.
Karibu.
Kama soda aina zote, bila kusahau juisi mbalimbali za matunda kwa ladha ya parachichi, passion.